Karibu sana ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Pasco Mwakioma. Leo nakuletea habari ambayo imeshika headline kwenye vyombo mbalimbali vya habari nchini. Sio tu kwenye vyombo vya habari, lakini pia imeweza kushika headline kwenye vijiwe mbalimbali, viwe vijiwe vya kahawa, vijiwe vya wacheza drafti, hata vijiwe vya wazee wa bao, hata vile vijiwe soka, vijiwe ambavyo ni maarufu, wao kazi yao kubwa ni kujadili soka. Ni story kuhusiana na kocha wa Simba ambaye ameshaondoka nchini na kuelekea kule Ubelgiji. Mengi yamekuwa yakisemwa kuhusiana na kocha huyo kuondoka, ukiachilia mbali kwamba ameondoka katika kipindi ambacho timu imekuwa ina matokeo mazuri. Ninayo rekodi ya kocha Sven tangia aingie Simba mpaka pale tulipotangaziwa kwamba ndoa yake na wekundu hao wa klabu ya Msimbazi Simba imesimamishwa, lakini pia kile alichokisema yeye baada ya kuondoka nchini. Kaa nasi kutokea hapa makao makuu ya ofisi za Millard Ayo, Palm Village, Mikocheni kwa Warioba. Kabla sijakupeleka kwenye kile alichokisema kocha Sven, nikuletee rekodi ya kocha Sven na timu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kocha Sven ameiongoza timu ya Simba katika mechi 55 na katika mechi hizo ameshinda mechi 39 huku akitoka sare mechi 10 na aliambulia vipigo 6. Kocha Sven ameipa Simba ubingwa wa ligi kuu Tanzania, lakini pia amechukua kombe la FA, ngao ya jamii, na nikuambie tu kocha Sven ndiye kocha bora wa mwaka 2020. Lakini pia ameifikisha Simba katika hatua ya makundi ya CAF. Hiyo ndiyo rekodi yake ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Unaweza ukaiona ni jinsi gani imeweza kuwafanya watu wengi waibue minong'ono. Kama angekuwa ameboronga sana, ungekuta watu wengi wanafurahia kuondoka kwake ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini ushindi wa mechi 39 na sare ya mechi 10 imewafanya watu wa Simba waendelee kumpenda, bila kusahau kuwapeleka katika hatua ya makundi, ambapo mechi ya mwisho alitoa kipigo cha goli 4-0 dhidi ya Platinum katika uwanja wa Mkapa hapa jijini Dar es Salaam, ambapo kulikuwa kuna mengi yaliyotokea uwanjani, ikiwemo paka kuonekana, watu kuingia ambao walidhaniwa ni waganga, na mashabiki kuingia uwanjani, ambayo nayo yale yalifanya vijiwe vya stori vichachamae kwa stori mitandaoni bana. Watu wanasema kwani alikuwa anacheza kocha au paka? Ukikuta picha ya paka basi jua caption inayofuata inaihusu Simba. Baada ya kukuletea rekodi ya kocha Sven ndani ya klabu ya Simba, sasa nikuletee kile ambacho amekiongea kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kocha Sven ameandika, nimeachana kwa amani na Simba ili kutafuta uwiano kati ya kazi na familia yangu na kwa ajili ya maendeleo binafsi. Nimefanya hivyo kwa moyo mzito kwa sababu nilikuwa sehemu ya Simba na Simba ilikuwa sehemu yangu. Ninawashukuru wachezaji wote kwa mchango wao katika mafanikio yetu na mashabiki kwa kumbukumbu nzuri. Ninawashukuru Mo Dewji na CEO Barbara kwa weledi wao kwa kunisaidia kufanya kazi yangu. Wote walijaribu kunishawishi nibaki mpaka sekunde ya mwisho. Siku zote nitaitakia mema Simba na mafanikio makubwa. Ni maneno hayo ya kocha Sven ambaye alikuwa ni kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa ameambatanisha na picha ambayo alipiga baada ya mechi ya majuzi ambao alicheza na FC Platinum akiwa yuko chumba cha kubadilishia nguo akiwa anashangilia na wachezaji wa Simba. Hiyo ndo story ambayo leo imeweza kushika headline kwenye vyombo mbalimbali vya habari, lakini hata kwenye vijiwe vya story. Ukipita kwenye mitandao ya kijamii, iwe Twitter, iwe Instagram, hata Facebook, kila mtu ameiongelea kwa staili ya tofauti. Wengine wameiongelea kiutani, mwingine anakuambia kocha aondoke tubaki na paka, na kuna mwingine anakuambia paka ndo alikuwa anamsaidia kocha na vitu kama vile. Lakini yote yanaongelewa wakati Simba inaonyesha ilikuwa inamhitaji kocha wao Sven, na Sven amesema ameondoka, hana ugomvi na klabu ya Simba.
Ni kutafuta uwiano kati yake yeye na familia yake, lakini kuangalia maisha mengine ya kwake yeye kwa ajili ya kuweza kusonga mbele. Hii ni Ayo TV. Kwa sasa tuko hapa maeneo ya Palm Village Mikocheni kwa Warioba, ndipo ambapo matangazo yetu yanatokea moja kwa moja. Kaa nasi kupitia Instagram, tunatumia jina Millard Ayo, Twitter pamoja na Facebook ni Millard Ayo pia. Subscribe katika chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Millard Ayo. Gusa alama ya kengele ambayo inakuwa inakuletea notification kila story mpya inapokuwa inaingia ndani ya Ayo TV. Iwe sports, entertainment, hata breaking news zote unazipata hapa kwetu. Download application ya Millard Ayo, ingia Google Play Store, andika Millard Ayo, ingize kwenye simu yako. Hiyo inakuwa inakuletea habari yoyote inayoingia ndani ya millardayo.com. Nimshukuru director wangu Derrick Katunzi kwa kusimamia production nzima ya timu hii hapa. Mimi naitwa Pasco Mwakioma. Nipate Instagram natumia Pasco Mzee wa Chimbo.